Linalofuata, kwani Shinyanga ni Shinyanga manispaa au mkoa? Swali hilo. Swali hilo. Hapo unaweza kufikiri natania eti. Liko uliko hapa. Shinyanga ni jina la mkoa, lakini Shinyanga manispaa ni jina la halmashauri ya hapa mjini. Yaani ukiwa hapa mjini hapa kata 17 zimetengeneza kitu kinaitwa Shinyanga manispaa. Na Shinyanga, mkoa wa Shinyanga una manispaa ngapi? Moja inaitwa manispaa ya Kahama ambayo iliteuliwa, ilipangwa na Rais Magufuli, na manispaa hii nyingine ilikuwa ni wakati wa Benjamin Mkapa, ni ya zamani kidogo. Kwa hiyo ni manispaa ya Shinyanga, manispaa ya Kahama, halmashauri ya wilaya ya Ushetu, halmashauri ya wilaya ya Msalala, halmashauri ya wilaya ya Shinyanga vijijini na halmashauri ya wilaya ya manispaa ya Shinyanga, sio wilaya, na halmashauri ya manispaa ya Shinyanga. Kwa hiyo hapa waliposema sisi vijana wa Shinyanga manispaa walikuwa sawa, ili kuruhusu Kishapu na Kahama ziendelee nazo kujitegemea. Ukizijumlisha wote ndio tunakuwa tuko mkoa wa nini? Hamna swali ambalo halijibiwi, yote yanajibiwa. Tukiongelea katika maadili ya mavazi, kuvaa suruali mtoto wa kike ni dhambi? Mtoto wa kike amekula suti, amekula suruali ni dhambi? Wangapi wanasema hapana? Wangapi wanasema hapana, sio dhambi? Haya, wangapi wanasema hiyo ni dhambi, lazima tukemee? Kati ya ninyi mnaosema ni dhambi, hebu tupe mawazo, kwa nini ni dhambi? Dada, karibu dada. Mpeni microphone, tiririka. Karibu, sikilizeni sasa. Yesu kusikiliza hoja.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtulie mnisikilize.
Geuka kabisa huko akuone. Utoe hoja zito.
Tukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 22 mstari wa 5, neno linasema kwamba mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume na mwanaume asivae mavazi yampasayo mwanamke.
Kumbukumbu la Torati hiyo 22.
Afanyavyo hivyo anamkosea Bwana Mungu wake.
Yaani, huko ndo anachukua microphone. Umesikia hiyo point ya kwanza? Ni Kumbukumbu la Torati, hairuhusiwi kumbukumbu la nini? Twende tena mwingine wewe kwa nini unasema? Mimi bado nasikiliza hoja. Teteni hoja maswali mliosema hii kitu mbona safi sana. Kuna tatizo gani? Tetea hoja, huyo hapo. Huyo hapo. Weka hapo. Unaweza ukaweka fax au ukaweka mstari, yote yanaruhusiwa. Ehe, karibu.
Kwa mimi ninavyoelewa, kuvaa suruali kwa mwanamke sio dhambi, ila ni kulingana anavyoivaa, anavyoitumia yeye, alivyoivaa. Je, anajionesha au anafanyeje? Kulingana na anavyoitumia hiyo suruali, ameivaa kwa matumizi gani?
Kule nyuma kabisa kuna hoja nzito.
Halo. Sasa wewe unavaa suruali alafu tunaongozana barabarani. Sasa mimi nimevaa suruali, tunatembea, tunaonekana kwa mbali. Hivi hapo kirahisi tu kwa mfano natembea hata na mke wangu. Nani anayegundulika mwanaume hapo? Wote tumevaa suruali. Na cha pili sawa. Na cha pili wanasema Torati inavyosema ni kwamba
Teremsha hiyo Torati hiyo, ndio nataka. Zungumza.
hiyo nani kipindi kile wanasema ukimtamani mke wa mtu ni dhambi. Kwa hiyo maisha umevaa hiyo suruali, Na najua kabisa sisi wanaume tuna haya, tumeangalia unatutendesha dhambi. Yaani unaelewa kabisa nilichokivaa kinaonyesha nini, alafu unatembea freely mtaani. Kuna watu wangapi njiani wanaokuangalia?
Unaona hiyo ni point. Mwingine, hiyo point ni nzito. Hiyo point ni nzito. Mpe huyo hapo nyuma alafu ndio mpe. Yeye walezi, mseme basi vijana wenu wana maswali magumu hapa. Hili swali ni technical kwa kawaida, huwa tunaliacha linajadiliwa kwanza. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kama mlezi, tukija kwa tamaduni ya Afrika na uvaaji wa zamani, mama zetu walikuwa wanavaa. Nitoe mfano kama sisi kwetu Kigoma, mwanamke alikuwa haruhusiwi kuvaa nguo fupi, na isitoshe akionekana mwanamke amevaa suruali watajua huyu ni limbukeni ametoka mjini, ameyazoa huko mjini, amekuja nayo. Kwa unakuta wanamkalisha kikao kumfundisha nini adabu. Kwa sababu gani? Anapokuwa anavaa suruali na kuna vijana ambao wamefikia umri wa kuoa na yeye amefikia umri wa kuolewa, hawatamwangalia. Kwa sababu mfano kama huu, wote tunatembea, wote tumenyoa punch, tumepiga laba na t-shirt na jeans. Afu aliyoko mbali anasema wale wote ni masela kabisa, yani hiyo inaonekana wale wote ni masela. Na tukisema kwa sisi tuliookoka turuhusu wavae mabinti suruali, utashirikia madhabahuni wanaimba watu wamevaa suruali mabinti. Unashirikia kuna vijana amekuja kanisani ndio amekuja kwenye karakta, yani kutengenezwa awe sasa aliokoka aende wapi? Mbinguni. Kwa hiyo kwa tamaduni ya Afrika sio sawa. Haya mambo tumeyaiga kutoka huko. Kwa hiyo turudishe ile asili yetu ya zamani. Amina.
Kuna mwingine alikuwa amenyosha. Wewe tayari. Hapo hapo kuna mtu, hapo kuna mtu.
Bwana asifiwe. Kwa mimi naona
Tumsikilize, tunakusikiliza. Wewe ndio unaeleza.
kuvaa suruali kwa mwanamke sio dhambi, ila hairuhusiwi kwa nini mwanamke avae suruali. Anashauriwa avae nguo sahihi kwa ajili ya kujiweka karibu na Mungu. Umeona, hata na wale ambao anaosali nao pale asianze kuwaingiza katika majaribu. Unajua, kwanza akili za vijana wengi zimeshaharibika sana, yani ufahamu umevurugika. Kwa hiyo akija kanisani amevaa suruali, anani ndo anazidi kuwafanyeje, kuwapoteza. Kwa hiyo ndo maana anashauriwa avae nguo sahihi ili hata wamle kanisani wazidi kukaa karibu na nani, na Mungu. Ndio maana tunaona
Sawa, endelea. Nataka namuonyesha huyo wa malizia wewe.
yani ndio maana tunaona hata nchi za wenzetu kule akupita tu mdada amevaa chupi sio kitu cha ajabu. Kwa sababu gani? Wale watu akili zao zinawaza, yani kwa mfano kama mwalimu alivyotufundisha production, yani zinawaza kuzalisha muda wote. Ndio maana hata mwanamke akipita hapo hawana time naye, lakini sisi huku ambao hatuna vitu vya kuzalisha, yani tupo tupo, kwa akipita mdada hapa tunaanza kuconcentrate tu hapo, da huyu mdada. Lakini wale wenzetu hawana nini? Hawana huu muda. Kwa hiyo kwa mimi naona sio dhambi, ila sema zimewekwa, yani wanazuiliwa ili kwa ajili ya kuwasababisha wale ambao akili zao zimeshavurugika sana, yani wasishindwe kumkaribia Mungu. Kwa hiyo mimi ndo mawazo.